Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali yaani MMS, Dr. Fidelis Mafumiko amesema vipimo vya DNA vinavyofanyika nchini Tanzania vina uhakika wa 100% na kwamba gharama zake kwa sasa ni nafuu kufikia hadi shilingi 100,000 huku uchunguzi wa kina ukifika hadi shilingi milioni 1. Dr. Mafumiko ameyasema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam siku ya Julai 10, 2025 na kusisitiza kuwa maabara hiyo inazingatia sana sheria na kanuni za msingi kabla ya kufanya vipimo vya vinasaba. Teknolojia hii imekuwa ya msaada mkubwa katika haki jinai na masuala ya kifamilia. Hiyo ni kauli ambayo ilikuwa imetolewa na Dr. Mafumiko. Naye kaimu mkurugenzi wa huduma za sayansi jinai Dr. Fidelius Buguye amesema kwa upande wa idadi ya wapimaji wa DNA imeongezeka kwa kasi kubwa na kwamba mwaka 2024 pekee watu 524 walifanya kipimo hicho. Alikuwa amezungumza kama ifuatayo: idadi hii inadhihirisha uelewa wa wananchi umeongezeka. Tunapima kwa mujibu wa kanda sita za kijiografia nchini ambapo tuna vituo vya huduma kote Tanzania. Huduma hizi za vinasaba ni muhimu katika kuthibitisha kama mtoto ni wa baba husika, undugu, kesi za kisheria na kusaidia vyombo vya usalama pia. Kwa mujibu wa takwimu za mdhibiti na mkurugenzi wa hesabu za serikali yaani CAG, MMS ilikusanya shilingi bilioni 21.7 kwa mwaka 2020 2021 ambapo kiasi hicho kiliongezeka hadi bilioni 36 kufikia mwaka wa fedha 2023 2024 likiwa ni ongezeko la zaidi ya bilioni 14 katika kipindi kifupi zaidi. Lakini katika posti hii ama habari hii, mtu mmoja hapa ambaye alikuwa ameandika ama amereply ama kucomment ilikuwa ni Diamond Platnumz, akasema tatizo majibu. E bana, kama hauna uhakika na mpenzi wako basi sidhani kama sana hii huduma unatakiwa uweze kuifuata, kwa sababu unaweza ukapata jibu ambalo likakupa huzuni miaka yote, japo kwa sio kitu kizuri kumhudumia mtoto ambaye sio wa kwako, hapo utakuwa unavuja jasho kwa sababu mtoto sio wa kwako, basi DNA inabidi ihusike bana.